Mkuu wa operesheni kikosi cha usalama barabarani nchini, Kamishna msaidizi wa polisi ACP Nasoro Sisiwaya ameendelea na ziara yake ya ukaguzi wa vyombo vya moto katika kanda ya kusini mkoani Rukwa. Katika ziara hiyo, ACP Sisiwaya amefanya ukaguzi wa bajaji na pikipiki kwa mfumo wa GPG. Pia ametoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto kuhakikisha wanavipeleka kukaguliwa na kusisitiza kuwa hakuna chombo kitakachoruhusiwa barabarani bila stika ya usalama. Aidha, Kamishna Sisiwaya amewapongeza askari wa usalama barabarani mkoani Rukwa kwa jitihada zao za kutoa elimu kwa wamiliki wa vyombo hivyo, hali iliyosaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza ajali barabarani.
Tumefurahishwa sana na watu wa hapa, wametupokea vizuri, lakini pia wamekuwa na mwamko mzuri kwenye eneo zima la usalama barabarani. Ukiangalia takwimu za ajali zimepungua kiasi kikubwa ukilinganisha na mwaka jana. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo watu wamekuwa na mwamko wa kusimamia hizi sheria na kuzifuatilia. Lakini leo tumefanya zoezi moja muhimu sana ambalo tunaendelea nalo Tanzania nzima la kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto. Tumekagua pikipiki pamoja na bajaji ambazo zinafika 157, ambazo zile ambazo zilikuwa nzima tumezipatia stika ya usalama barabarani. Kwa hiyo niwaombe sasa wale wengine wote ambao bado hawajafanya ukaguzi huu wakague. Mwaka huu hakuna chombo chote cha moto kama ambavyo tumeshasema kitakachotembea katika barabara za umma kikiwa hakijakaguliwa. Kwa hiyo niwaombe sasa wananchi wote wa mkoa huu wenye magari makubwa madogo, pikipiki za magurudumu matatu na mawili, waende wakakagulishe vyombo vyao na wapewe stika ya usalama barabarani.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Sumbawanga, mkaguzi msaidizi wa polisi Odo Kileo amewataka wadau wa usafirishaji na wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kudhibiti ajali.
Mwamko umekuwa mkubwa na swala zima la elimu limeweza kuwafikia watu pale walipo na kuweza kujitokeza kuleta bajaji zao, pikipiki zikakaguliwa na kuweza kupata stika. Kwa hiyo hili ni swala la elimu na tunaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani. Elimu hii inatusaidia kupunguza hizi ajali, kama mmesikia ajali zimepungua, ili barabara zetu basi ziendelee kuwa salama. Naendelea kuhusia wadau wote wa usafirishaji tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi, hususan kikosi cha usalama barabarani, kuendelea basi kuweka barabara zetu ziwe salama, tupunguze ajali, mwisho wa siku nchi yetu tuweze kuwa na mafanikio, zile 4R za mama tuweze kuzitekeleza kwa usalama zaidi.
Baadhi ya wananchi mkoani humo wameendelea kulishukuru jeshi la polisi kwa kuendelea kuimarisha usalama barabarani.
Kwa jina anaitwa Usoke John, ni dereva bajaji wa mkoa wa Rukwa. Mimi nimeona kwamba moja ya sifa ambayo nimeiona, kitu cha kwanza ni usalama kwetu. Ni kitu kizuri wamejenga na ni hoja nzuri ya msingi. Kwa hiyo kitu cha msingi kwa msisitizo zaidi, mimi ningeomba hata wale wenye vyombo vya moto ambao tayari wanaotoa ajira kwa madereva ni bora wazingatie swala hili. Kwa vyombo kama taarifa hizi wakizipata ni lazima, hamna namna, lazima vipeleke sehemu husika vikaguliwe kwa usalama zaidi, ili dereva anapoingia barabarani anakuwa na uhakika chombo chake kiko salama. Ni hoja nzuri tu, hata mimi naipongeza.
Kwa jina naitwa Haruna Yusufu. Mimi ni dereva na ni mmiliki wa chombo cha bajaji. Kwa hiyo nafurahi sana ujio wake na nitazidi kuhamasisha vijana wenzangu tuwe na umoja kuendelea kuweka stika za usalama barabarani.